Huyu ni Salome Richard akitusimulia changamoto alizopitia katika maisha yake tangu ukuaji wake hadi hivi leo. Salome ni mkazi wa Iringa, Tanzania, amezaliwa huko na amesoma huko. Yeye alipozaliwa tu alikataliwa na baba yake mzazi na kupelekea kulelewa na ndugu zake. Changamoto za kimaisha zilifanya Salome kuweza kuacha shule akiwa kidato cha pili. Na hapo Salome baada ya kuacha shule alipata ujauzito. Ujauzito huyo alipata kwa kijana ambaye jina lake tumelihifadhi, na huyo kijana aliikataa ile mimba ya Salome. Baada ya hapo Salome mama yake mzazi alimtenga na hivyo kupelekea yeye kutaka kujiua pamoja na mtoto wake. Huyu hapa Salome akitusimulia historia yake.
Kwa jina naitwa Salome Richard Mkemangwa. Nimesomea Iringa. Nimesoma shule ya msingi Ngome. Nikafaulu kwenda kidato cha kwanza shule ya sekondari Kihesa. Shule ya sekondari Kihesa nilisoma miezi 6. Baada ya hapo nikahamishiwa wilaya ya Kilolo, shule ya sekondari Udzungwa. Iringa mjini nilikuwa nikiishi na mamangu mkubwa, lakini nilipohamishiwa kwenda shule ya sekondari Udzungwa ilikuwa ni shule ya boarding. Nilisoma shule ya sekondari hadi form 2. Baada ya hapo nikaacha. Nimeishia form 2. Changamoto ambazo nilikutana nazo katika shule ya sekondari Udzungwa ni pamoja na mahitaji. Kuna mahitaji ambayo nilikuwa nakosa kama pesa za matumizi, vitu vidogo vidogo kama sabuni, peni, kutokana na hali ya uchumi wa mzazi wangu, kwa sababu nilikuwa nikisomeshwa na mzazi mmoja ambaye ni mama.
Nani ulisema kwamba ulikuwa unaishi kwa mama yako mkubwa. Mama yako mkubwa, na vipi kuhusu baba na mama?
Mi baba toka nikiwa mdogo mama aliniambia alinikataa. Kwa mama ndo alikuwa akihusika na kunisomesha, ijapokuwa nilikuwa nikiishi kwa ndugu. Kwa nimelelewa sana na ndugu kuliko mamangu.
Aha, kwa hiyo na changamoto gani ambazo ulikutana nazo pale wakati wewe unasoma sekondari mpaka ikafikia hatua labda ukaishia hiyo form 2? Yaani kilichokufanya wewe ukaishia form 2 labda ni nini hasa?
Changamoto ambazo nilikutana nazo ilikuwa ni pamoja na mahitaji. Kuna wakati nilikuwa napitia wakati mgumu sana, na kwa shuleni sina sabuni, sina hela ya matumizi kwa sababu nasoma boarding, alafu mimi ni mtoto wa kike, kuna vitu ambavyo navihitaji. Kwa upande wangu ilikuwa ni ngumu sana. Baada ya hapo matron alikuwa anajua yale ambayo nilikuwa nayapitia pale shuleni. Nikawa nimefadhiliwa na shirika moja la Camfed. Lilinifadhili kwa mwaka mmoja, ambapo ilikuwa ni form 2 hiyo ambayo nilifadhiliwa kwa kila kitu. Lakini nikiwepo pale shuleni, kwa sababu kuna kama pesa za matumizi zilikuwa zinatakiwa zibaki pale pale shuleni, au mzazi anakuja anachukua zile fedha anakuwa anakutumia kidogo kidogo. Lakini kwa upande wangu mimi ilikuwa changamoto kidogo, kwa sababu mzazi alikuwa akipigiwa simu akishaambiwa kwamba kuna fedha ambazo ziko kule shuleni zikae shuleni au kwa matron au ananipa kidogo kidogo. Lakini kwa upande wangu mimi haikuwa hivyo. Mamangu mkubwa alikuwa anakuja pale shuleni, anakabidhiwa zile fedha, anawaambia walimu kwamba atakuwa anatumia kidogo kidogo. Lakini nilikuwa sizipati kwa wakati. Wakati ambao unahitaji labda mahitaji kwa pale shuleni ilikuwa ngumu sana kwangu. Kitu ambacho kilikuwa ni kigumu sana mi kuendelea na masomo. Ilipofika likizo ya mwezi wa 12 tulivyoenda nyumbani, mi nikaenda kwa bibi wilaya ya Mufindi. Kule nilikaa Nikawa naongea na bibi, nikamwambia bibi kama inawezekana mimi niweze kusoma day, kwa sababu kule boarding nakutana na changamoto nyingi sana, isitoshe fedha za matumizi sipati. Kuna mambo yanakuwa magumu kwangu. Akanambia sawa, atawasiliana na mamangu. Hata mamangu nilivyoongea naye nikamwambia kwamba mimi naomba wanihamishie day shule ya kwenda na kurudi. Hawakukubaliana na mimi. Baada ya hapo muda mwingi nikatumia kukaa nyumbani nikisikilizia kwamba watanihamisha shule, lakini haikuwa hivyo.
Na kwa kipindi chote mamako mkubwa wakati wewe uko kule, yeye hakuweza labda pengine kuwasiliana nao, labda kutaka labda uendelee na shule, yani urudi shuleni badala ya kukaa nyumbani labda?
Aliwasiliana na mimi, lakini mimi nikamwambia tu kama ikiwezekana kule boarding naona siwezi, kwa sababu hata nikiwapigia simu nikiwa naomba mahitaji, kwa mfano sabuni, peni, daftari, kuna wakati daftari zilikuwa zikiisha na shindwa kupewa vile vitendea kazi vya pale shuleni. Kwa hiyo ikawa ni ngumu sana kwangu, kwa sababu nafika hata wakati unafanya mtihani wa taifa unakosa peni ya kuandikia, na azima. Hata ikifika wakati wa likizo, kuna wakati unaomba nauli kwa wanafunzi wenzio. Hivyo kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kwangu kuendelea na masomo kutokana na changamoto nilizokuwa nazipitia. Nilikaa nyumbani. Baada ya hapo, kwa sababu ni kijijini, yani kule unaweza kuwa unashughulisha na kilimo tu. Nikawa nimetoka pale kijijini nikarudi tena Iringa mjini. Iringa mjini nikawa nimepata kazi. Nilifanya kazi ilikuwa kazi ya ndani. Kwa hiyo nilifanya kazi za ndani pale, baadaye ndugu akawa ananitafuta, wakafanikiwa kunipata. Nikaenda kwa mamangu mdogo. Nimeishi na mamangu mdogo. Kwa mamangu mdogo nilikuwa natembeza maandazi. Nimekaa kwa mamangu mdogo, baada ya hapo nikaondoka.
Na kule kwa mamako mdogo ilikuwa ni wapi? Ni maeneo gani, wapi?
Ni Iringa mjini. Nilivyoondoka kwa mamangu mdogo nikapata kazi huko Dar es Salaam. Baada ya kuja huko Dar es Salaam nikawa nafanya kazi za ndani vile vile. Nilifanya kazi za ndani kwa mwaka mmoja. Nikaondoka ile sehemu ambayo nilikuwa nafanya kazi, nikarudi tena kwa sababu mamangu alikuwa akiishi huko Dar es Salaam, ikabidi nije kwa mama. Lakini kwa mama tena ilikuwa changamoto kubwa sana, kwa sababu nilikuwa sijazoea kukaa naye kwa muda, kwa kipindi kirefu sana sikukaa naye mama. Nikaondoka tena pale nyumbani, nikarudi tena kijijini. Baada ya kurudi kijijini, nimeishi na bibi, nikawa namsaidia tu kazi za pale kijijini kama kulima. Kwa bibi nilikaa kama miaka miwili. Miaka miwili hiyo nikapata mimba.
Kwa mimba ulipata kule kule kijijini?
Wakati nipo pale kijijini nilikuwa na mahusiano na mtu mpaka nikapata mimba. Nilipopata ile mimba nikaondoka tena pale kijijini, nikaja Dar es Salaam.
Baada ya kupata mimba ilikuwaje kati yako wewe, yale mahusiano yako wewe, yani ilikuwaje kuhusu mahusiano yako wewe na huyo jamaa ambaye alikupa mimba?
Nilipata ile mimba kwa kuwa na umri wangu nao ulikuwa bado mdogo mdogo, sikujifahamu kama nina mimba. Lakini baada ya kutoka pale kijijini nikaja huku Dar es Salaam, nilipata kazi. Baada ya kufika huku Dar es Salaam ndo nikajigundua kuwa nina mimba. Nikampigia simu yule mwanaume kumwambia kwamba nina mimba, akanikatalia, akaikataa. Basi mimi nikaendelea na kufanya kazi huku Dar es Salaam.
Na pale wakati unafanya kazi huku ukiwa na ujauzito hawakuweza labda pengine kuleta labda shida yoyote labda?
Hapana, hawakuniletea shida yoyote ile, kwa sababu nilikuwa nimeshaelezea hali halisi niliyokuwepo nayo. Kwa haikuwa changamoto kubwa sana kwangu, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi Nalipwa vizuri, nikafanikiwa kuwa na maisha yangu mwenyewe pasipo kumtegemea mtu mwingine yote yule zaidi ya kazi yangu. Baada ya hapo nimelea, mimba imekuwa kubwa, ikanibidi tena nirudi kijijini kwa sababu miezi ilikuwa imeshaisha ya kutaka mimi kujifungua. Nilivyorudi kule kijijini nikajifungua mtoto, nikakaa kijijini kwa miezi 6. Mamangu mkubwa akanambia niende nikaishi kwake. Nikaenda kuishi kule kwa mamangu mkubwa kwa miaka 2 nikiwa pale. Mtoto alikuwa ameshakuwa mkubwa mkubwa, nikarudi tena Dar es Salaam. Nilipata kazi kwa Dar es Salaam.
Alikuwa ni Salome Richard akitusimulia kisa chake. Usikose sehemu ya pili ya kisa hiki. Hii ni Wajue TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi ni Ematrice.